Hello guys, welcome back ndani ya Boy wa Kitenge Show. Mazee guys, we are back on the street, we are doing to the best. So leo niko hapa na boys, nataka tupige introduction aseme. Bro, ni aje?
Poa sana bro.
Eh, unaitwa nani mkuu?
Naitwa Bosi.
Unaitwa Bosi.
Chali wa Arsenal.
Chali wa Arsenal, timu kubwa.
Bana jo, ndo hii hapa si unaona lebo.
Eh? Mbona unaamini Arsenal sana?
Ah, Arsenal inakuwa timu yangu since kuzaliwa bro.
Eh, yaani ulizaliwa tu na ukavalia jezi ya Arsenal.
Bana jo, like imekuwa my proud since childhood.
So bro, hii street inakupeleka aje mazee? Street una feel aje na ile life ya maisha sasa hii street na maisha?
Maisha saa hii naweza sema ni gori sana. Manze kustrive inakuwa gori. Lakini in one way or the other we have to make it. Kwa hivyo lazima tujaribu venye tunaweza.
Lazima tu by the way, Arsenal ikipigwa na feeling aje?
Bana jo. Stima zimerudi.
Naona song naona weekend mmeshinda game bana, mkipigwa na feeling aje?
Narudi. Sawa, acha nirudi. Lazima like tukishinda lazima heartbeat manze ziongezeke.
Eh.
Juu Arsenal ni kama my life jo.
Sasa unaona kama mnashibeba ligi.
Kawaida hiyo lazima.
Eh, lakini inakuanga hivi napiga mahali mnapigwa mnatoka hapo mbele.
Hapana, this time round things ni different na hiyo table isha turn already.
So, bosi, are you dating or you're single msee? Tukuja hapo hivyo sasa mazee. Eh, hapo ndo unakuanga kungori.
Okay, mi naweza sema sahii
Songa songa karibu. Sai.
siwezi nikatrust ni dem, like acha tu moyo wangu usukume damu, sio?
Ene lady. Eh, moyo utaki tu moyo yani tu utaki story za Mariambes.
Ah, moyo wangu utulie bro.
Ama ulipigwa heartbreak ingine kali sana.
Bana. Ah, live along the heartbreaks juu hizo ni normal. Saa tuingililie maisha bro.
Oh, maisha ndio kitu ya maana. So gift gani expensive umai buy a dem bro? Gift expensive, expensive gift maze.
Okay, expensive gift. Expensive gift yangu ilirun kama about 10K hapo bro.
10K. Eh, msee.
Bana.
10K ikaenda maji.
Ilienda tu na maji lakini for me naweza sema okay, haikuenda na maji cause she's still there. Ana exist, so siwezi nikasema ilienda na maji.
Oh.
Anyway, ilimsaidia.
Ilimsaidia somewhere. Oh, nikaa ulikuwa unasaidia baby girl.
Baby girl alisaidika.
Lazima asaidike wazee.
Bana jo.
Alafu ya, umai mpeleka out.
Out. Si mara moja bro, kwa sababu nilikuwa nimemtrust ya roho yangu.
Eh.
So lazima tu nilimpeleka out for several times.
For fun. Sasa kuna swali lingine hapa kali.
Yeah.
Kitu gani huwa inakuboa kwa madema mazee? Inakuboa tu kama boy child. Nini inakuboa kwa madema mazee?
Okay, madem mi naweza sema hawajitosheka na mtu mmoja. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Eh, madem lazima tu yani wakuwe na Mungu aliwaumba hivyo. Yani lazima tu wakuwe na watu wengi.
Kitu ingine, wewe unaweza kuwa in relationship kumbe ni pretender.
Pretend ana pretend.
Like kuna ile time like wewe tuseme umemake it in life, uko na do for the moment.
Songa hivi naona songa hapa hivi. For the moment.
So for the moment, lakini wakati utasota bro utaachwa.
Utaachwa.
Hiyo ndio inakuanga hiyo.
So what you can say like hata to advise boy child, demu hawezi kuwa na mtu mmoja.
Like tunaweza sema mapenzi siku hizi ni competition na ni competition ya kumfinance. So lazima ukuwe na do. Kama una do, best yako ako na do, it's about competition bro.
So kama pesa yako anakuchukulia.
Ah, best yako anakukulia man.
So wanaume inabidi tutafute pesa.
Mbaya sana.
So I am swali ya mwisho, any advice unaweza patia youth huku nje, advice unaweza patia youth huku nje mwenye hustle, mwenye haja make it?
Okay, mi naweza sema youth pia itadepend ako age gani. Lakini basically below 20 years
Hiyo ngali under parent.
kwanza hapo akae tu na wazazi wake kwanza.
Na wazazi.
Sasa ikipanda panda mpaka 25 bro, tafuta do, we achana na wasichana bana.
Tafuta pesa yako.
Sa kutoka hapo we jua venye unaweza trustia demu roho yako na pia ukuwe na tactics za kukaa na yeye bana.
Na ukaa na ukuwe na doo.
Huwezi ukakaa na mtu hivyo hivyo bana akuumize roho.
Asa, thank you on the Boy wa Kitenge Show. I hope kuna wenye wameenjoy watapata message yako, watajua tuachane na mademu.
Si ndio?
So guys, keep on watching Top Shotta Boy wa Kitenge Show guys.
Top shot.